Karibu sana na heri ya sikukuu mwana Afrika Mashariki. Tunakukaribisha HOTMIX katika mjadala baada ya kupata habari zetu hivi punde na Samson Charles na Elkunda Materu. Mimi naitwa Belinda Semtandi na kukaribisha katika mjadala wa leo. Tunajua hapa nchini Tanzania ilikuwa Juni 19 wiki iliyopita tu, Kamusi Kuu ya Kiswahili ilikuwa imezinduliwa pale bungeni mjini Dodoma na Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na kikubwa alichozungumza ni kwamba tuenzi lugha yetu ya Kiswahili, na mengi tuna masaisho mengi alikuwa ameyazungumza. HOTMIX tukaona tumwalike mwalimu mtaalamu wa lugha hapa nchini Tanzania. Kwa wale waliopita pita chuo wamesomea linguistics, utakuwa unajua hivyo. Kwa hiyo yeye anajua jinsi gani ya kutengeneza neno na maana yake. Tukaona tumlete hapa tukiwa tunasherehekea Idi Pili leo. Yes, karibu kwanza mwalimu.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana
Yeah. Na tukiangalia sisi tunaangalia tu leo mtazamaji jinsi ya kuikuza lugha ya Kiswahili, lakini sisi kama watangazaji pia wa runinga, watangazaji wa redio na hata waandishi wa magazeti na vipeperushi na sehemu yoyote vile, tunakuwa tunakosea katika uandishi wa lugha na tunaona tuko sahihi kabisa, lakini vile sisi tunakuwa tunataka, tunaona inakuwa sawa. Kama mtu nyimbo, wimbo na vitu kama vile makampuni, kumbe ni kampuni. Sisi tukiona yako mengi kutokana na Kiingereza companies, basi tunaweka makampuni kwa Kiswahili, kumbe tunatakiwa tuseme tu kampuni 10. Yes, hivyo. Kwa hiyo humu ndani ni kati ya mambo machache machache, lakini wakati wa uzinduzi wa kamusi hiyo pale mjini Dodoma, kuna maneno nilikuwa nafuatilia nikawa nimejifunza. Kwanza ukisema maneno tunatakiwa tuseme vidahizo. Yaani kama hapa niseme kuna vidahizo, tunatakiwa tujifunze vidahizo ni maneno. Kwa hiyo na pia mubashara sasa hivi imekuwa ni tukio lenyewe ni hilo hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio hivyo, ilikuwa ni Juni 19. Na mambo mengine kuna aslai za Kiswahili. Kwa hiyo tuko na mwalimu humu, haya maswali yote mimi leo nitapata majibu. Kiswahili kilikuwa sio sana vile.
kabisa.
Ukielewa elewa. Kina ugumu ingawa tunakizungumza. Karibu mwalimu.
Asante sana, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kabisa, tunapozungumzia hii lugha ya Kiswahili ni lugha kama lugha nyingine, na ifahamike kuwa hakuna lugha iliyo bora kuliko lugha nyingine. Kila lugha ina ubora kutokana na lengo kuu la lugha ni kukidhi haja ya mawasiliano kwa wanajamii au watumiaji wa lugha husika. Sasa leo hii kwa mujibu wa mada yetu hapo, tunaangazia jinsi ya kuikuza lugha ya Kiswahili kwa ujumla wake.
Yes.
Kwanza kabisa nitaanza kuzungumzia dhana nzima ya lugha ni nini. Ukute mtu atafahamu nini maana ya lugha.
Okay, kwa kifupi
Naam, unapozungumzia lugha unazungumzia mfumo mzima wa sauti za nasibu ambazo zipo kwenye mpangilio maalum, ambazo zinakuwa zina maana fulani na zinakuwa zinakubaliwa na jamii ya watu fulani, hizi kwa ajili ya mawasiliano ya wanajamii husika.
nazilete maana.
Maana lazima iwepo maana.
Ya, nakumbuka hicho mwisho.
Kabisa. Na sio kila sauti ni lugha.
Yes.
Sio kila sauti unaisikia unasema hiyo ni lugha, lazima iwe na maana fulani, na sauti ya binadamu ndio tunasema kuwa ni lugha.
Kama ni hivyo watu Watanzania hasa tunajua Kiswahili ni mchanganyiko wa lugha ya Kiarabu na lugha za Kibantu na lugha mbalimbali za Kibantu ambazo Tanzania pia hata Jumuiya ya Afrika Mashariki wote kuna Wabantu ndani yake.
Naam. Lugha mbalimbali za Kibantu. Naam. Kabisa kabisa.
Unafikiri tunawezaje kuikuza lugha ya Kiswahili kwa hali ilivyo sasa ya kuharibu haribu nyimbo, wimbo, makampuni badala ya kampuni na vitu kama hivyo?
Sawa sawa. Naam. Kuna baadhi ya vitu ambavyo kutokana na tasnifu utafiti wangu niliyofanya, nimeona lugha ya Kiswahili hususan hapa nchini Tanzania inachangiwa kwa kiasi kikubwa sana kubanangwa au kuharibiwa na watu ambao ni mashuhuri, kwa mfano wasanii wa muziki, wasanii wa filamu na watangazaji kwa ujumla, kwa sababu jamii inawasikiliza sana wenyewe.
Yes.
Kwa hiyo hao watu wakipewa elimu ya kutosha, Wakipewa elimu ya kutosha na wakaelekezwa namna ya kuitumia lugha kwa ufasaha, itarahisisha zaidi. Kwa mfano, unapozungumzia msanii, msanii anasikilizwa na watu wengi. Kwa hiyo kwenye mashairi yake yale, akiwa anaweka maneno ambayo yanakuwa yametumiwa vizuri ipasavyo, mtu hata akiwa anasikiliza ule wimbo anaweza akajifunza vizuri, akawa anapata yale maneno namna ya kuyatumia kupitia ule wimbo. Kwa hiyo nini kifanyike basi kuikuza lugha? Kwanza kabisa inatakiwa yawepo machapisho ya kutosha. Ifahamike kuwa hata ukienda huko vyuoni utakuta yani vitabu vya Kiswahili ni vichache sana kuliko vya Kiingereza, vichache sana. Pengine ni kwa sababu ya historia yenyewe. Unajua mashirika mengi ya uchapishaji wa vitabu yalikuwa Kenya kule, yalikuwa Kenya kihistoria, siwezi kuzungumza sana hilo kwa kina, yalikuwa Kenya kule.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo machapisho ni machache, yani vile vitabu havipo vya kutosha kabisa.
Hata vya hadithi hadithi.
Vya hadithi vingiavyo unakuta vimetokana na tafsiri, unakuta vimetolewa kwenye lugha ya Kiingereza vinaletwa kwenye Kiswahili. Sasa unakuta mtu kuna maneno tunavyofahamu Kiswahili hakina msamiati wa kutosha. Unakuta kuna neno linawekwa kama lilivyo la Kiingereza, labda linatoholewa tu, kitu ambacho bado inaleta changamoto na matatizo ambayo yanaikabili lugha yetu. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunatakiwa tutumie sana watu wa vyombo vya habari. Unaona?
Okay.
Tutumie watu wa vyombo vya habari, pengine kwa wenyewe wakiweza kutumia lugha vizuri, basi kwa sababu jamii kwa upana wake inawasikiliza sana wenyewe. Kwa mfano mimi nilikuwa nafanya utafiti, ni mtu ambaye napenda sana kuwafuata watu wanaohusika na kitu fulani. Kwa mfano wasanii, nilipata hadi muda nikalazimika kuyavaa yale maisha ya usanii ili nisikilize wanazungumza na kufuatilia nyimbo zao mbalimbali. Umeona?
Okay.
Nyimbo zao mbalimbali. Sasa kwa mfano hili neno nyimbo limekithiri sana. Unakuta msanii anahojiwa labda na chombo fulani cha habari, anasema nimekuja kutambulisha nyimbo yangu hii mpya, ni nzuri sana, ili hali ni umoja, haitakiwa aseme wimbo wangu huu mpya, wingi kumbe ni nyimbo, na maneno mengine mengi kama hayo. Kwa mfano kuna msanii naweza nikaenda haraka haraka hapa, ndugu mtangazaji.
Yep.
Kuna msanii ambaye anaitwa
Ah, usimtaje jina ndugu yangu, au unamtaja kwa mema.
kwa mema.
Aha.
Kuna msanii ambaye anaitwa Ommy Dimpoz.
Yes.
Ommy Dimpoz ni msanii wa muziki wa kizazi kipya.
Yeah.
Sasa yeye kwa sababu ana kibali cha mshairi, unajua kuna kibali cha mshairi, poetic license kwa Kiingereza, kuwa yeye anaruhusiwa kucheza na maneno vyovyote vile.
Okay.
Sasa je, kwenye jamii inayomsikiliza inayapokea vipi hayo maneno? Kwa mfano ana wimbo wake unaitwa Tupogo. Sasa tupogo kwenye ufasaha wa lugha ya Kiswahili lile neno halipo fasaha kabisa. Tupogo, kumbe tupo, kumbe tupogo, kumbe tupo.
Okay.
Sasa jamii ya kawaida ikisikia tupogo unakuta bwana huku sisi tupogo tu, tupogo. Au huyu Somalia anasema hakunaga, kumbe hakuna. Takiwa aseme hakuna, ila kwa sababu yeye ni msanii anasema hakunaga. Je, kwenye jamii yetu sasa huo ujumbe unaendaje? Watu wanasema hakunaga kitu kama hicho kabisa.
Kwa hiyo tunapotumia ile ya kunaga, kumbe hakuna kitu kama hicho. Mimi nafikiri kuna ile kufupisha, blending kwa Kiingereza, eh? Kufupisha maneno, abbreviation, yes.
Abbreviation. Ndio.
Unapofupisha, so tunaokoa muda mwalimu.
Unaposema hakunaga haujafupisha hapo, umeongeza kitamko. Yaani umeongeza, utakuwa tuseme hakuna.
Okay. Ngoja kwanza tupate maneno
Asante sana.
tupate watazamaji wetu wanatuambia nini. Mtazamaji, kamusi kuu imezinduliwa Juni 19 pale Dodoma na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ni hiyo hapo. Ya, na alafu tumehimizwa kuinunua wabunge wetu wakienda kule majimboni, kwa sababu katika tukio hilo kila mbunge alikabidhiwa hiyo kamusi. Kwa hiyo na sisi wengine tuinunue ili tuweze kusoma ni maneno gani ambao ukikumbana na neno huku, na hasa mwanafunzi na hasa mtu wa taaluma katika maandishi ya uwasilishaji, lazima tuwe na kamusi ikituongoza, na ni kamusi ambayo Waziri Mkuu ameshawishi pia itumike katika Bunge la Afrika Mashariki kuweza kutumika kusahihisha maneno pia na kuitumia katika lugha ya Kiswahili. Lakini pia mtazamaji, katika kuchangia, nambari ya simu iko katika runinga yako. Changia na sisi hivi sasa, ni maneno gani unaona kwamba kumbe hili ulifahamu vizuri, au unaona kama una ukakasi nalo, au unaona kwamba lilikuwa linatumika, kumbe mwalimu anaweza kutufafanulia hapa moja kwa moja. Mwalimu, ulikuwa unaendelea.
Naam.
Yep.
Sawa?
Na ngoja tukifika katika, kuna wakati mtu anaweza kuiharibu lugha sio kwa kutaka, ila kwa kutaka kuna zile tunaita vina, kupata vina, na hasa washairi.
Naam. Naam, naam. Naam.
Mshairi ndio huyo mwanamuziki, ndio mwanamuziki mwenyewe au mtu wa ngonjera na vitu kama hivyo.
Ndio huyo msanii. Naam. Naam. Naam.
Sasa ni wakati gani ataweka vina vyake alafu vikawa vinalingana kabisa na Kiswahili fasaha?
Naam. Kwanza kabisa ifahamike, tunapozungumzia lugha kuna nyanja kuu mbili. Kuna sarufi na fasihi.
Okay.
Sasa katika mazingira ya kawaida, muktadha wa kawaida, tukiwa labda kazini, tukiwa mitaani na vitu vingine kama hivyo, tunachoangazia zaidi ni taratibu na kanuni, sarufi. Lakini yeye nimesema hapo awali, yeye msanii, mtu ukumbuke, unapozungumzia sanaa unazungumzia lugha ambayo sio rahisi kueleweka kwa mtu yeyote yule, mpaka mtu ambaye ana maarifa na huo uga husika. Sasa hapa ninazungumzia nini? Ukisema yeye kuhakikisha kunakuwa kuna urari na ulinganifu wa vina na mizani, kile ambacho kinatazamwa pale, yeye anaruhusiwa kuvunja utaratibu. Sasa katika kuvuruga utaratibu, jamii sasa ile ambayo inamsikiliza, kwa maana unakuta kuna watoto wanaimba kabisa wimbo wa msanii fulani, wanaimba.
Yeah.
Sasa watakuwa na yale maneno taratibu, watakuwa na yale maneno taratibu. Sasa yeye ana uhuru kwa sababu ana kibali cha mshairi. Je, sisi ambao hatuna kibali cha mshairi na tunamsikiliza yule mtu, tutawezaje kutumia kwa ufasaha?
Na wakati huo katika utafiti wako, najua utafiti lazima uwe na positive na negative pia, yani hasi na chanya lazima uzitoe katika hitimisho lako.
Naam. Naam, naam. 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 Naam.
Hakuna wasanii ambao wanatumia vizuri maneno kiasi kwamba ukisikiliza unapata ujumbe, yani wanaunganisha vina, lakini wakati huo huo maneno yako sawa sawa.
Wapo wasanii, wapo. Kwa mfano ukisikiliza wimbo wa mwanadada anaitwa, kuna mwanadada mmoja simkumbuki jina vizuri, Mwasiti.
Umesahau jina? Ya Mwasiti.
Mwasiti ninalivua pendo. Kuna wimbo wake ukisikiliza vizuri yale maneno anatumia lugha vizuri sana. Pengine kuna muda anaamua tu, ila katika utunzi wa mashairi
Au huo wimbo unaupenda mwalimu?
siwezi kusema naupenda au siupendi, lakini
Nalivua pendo mwalimu. Mwalimu vipi unalivua pendo?
hapana, hapana, hapana.
Tazamaji namtania tu mwalimu.
Ni katika kufanya uchambuzi tu. Naam. Ndio.
Kwa hiyo Mwasiti ndo amekuvutia zaidi.
Huyo na wengine wengi siwezi kuwataja wote.
Okay.
Ndio.
Mrisho Mpoto, lakini kuna Mrisho Mpoto na kuna Irene Sanga.
Mrisho Mpoto, ndio, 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 ndio. Sana sana. Wapo.
Kuna wimbo wa utandawazi ukiusikiliza, yani unapata mziki, unapata maana utandawazi, na hata ukitizama video yake yani ukitizama na kusikiliza we mwenyewe unapata kweli
Ndio, ndio, ndio. Naam, Mrisho Mpoto sio mtu ambaye naweza nikamwacha pembeni sana. Yes, kumtaja uliponiuliza kwa sababu yeye jamii nzima inafahamu kuwa anatumia lugha vizuri sana. Sasa nilikuwa nataja ambao jamii haiwatazami sana katika matumizi ya lugha. Yeye wanamfahamu kuwa ni mtu ambaye anaghani vizuri sana na lugha anaitumia. Na mimi ni mtu ambaye ninamfuatilia sana. Kwa hiyo nilikuwa nagusa wengine. Kuna wengine ambao katika utafiti wangu, ndugu mtangazaji, ninaweza nikaendelea hapa.
Yes.
Kwa mfano,
Lakini kwanza nikuongezee tu, msanii kwa muda mrefu mpaka mwana falsafa, yani alijipa hilo, na kusikiliza nyimbo zake kiukweli unaona ile falsafa imo, mwana falsafa, mwana FA kwa kifupi tu mwenyewe.
naam. Naam.
Kuna maneno mengi, kuna nyimbo nyingi anazitunga ambazo unaziona kabisa kama bado nipo nipo kwanza. Kwa hiyo hapo yeye amekosea naye ama mimi namuona kama yuko vizuri.
Hapana. Uzuri unapozungumzia fasihi, fasihi huwa tunatumia kama kichaka cha kujifichia. Unaweza ukabananga lugha ukatumia ndivyo sivyo, ile ukasema
Yeah. Kubaranga lugha ni vipi mwalimu?
kubananga lugha ni kutumia ndivyo sivyo. Yaani unakiuka kanuni, ndio.
Kuibomoa. Okay, unakiuka kanuni ndio kubananga lugha.
Kwa hiyo yeye siwezi kumzungumzia sana mwana FA, mwana falsafa, sifahamu ni kwa nini alijiita hivyo. Kwa sababu
Ukisikiliza nyimbo zake utajua. Mimi nimezisikiliza, kwa hiyo kuna mistari pia, kuna wakati hata natumia nahau ziko mle ndani.
naam. Sawa sawa. Ni fasihi hiyo.
Yes.
Asante sana.
Na nikukatishe tu kidogo mgeni wangu humu ndani.
Usijali.
Tunaenda mapumziko, lakini nambari ya simu itakuwa hapo. Hebu tupigie kwanza, ni nyimbo zinakuharibu wewe utumie Kiswahili fulani, ama wasanii, ama sisi watangazaji. Kuna masuala ya masali saa tunakosea sana, kwa hiyo tumehimizwa humo kwenye kamusi. Sasa hivi tunaenda mapumziko, tukirudi tutaendelea na mjadala huu, usiondoke.
Asante mtazamaji na karibu katika mjadala ndani ya HOTMIX. Naitwa Belinda Semtandi, lakini kabla sijaendelea na mgeni wangu humu ndani, tunazungumza jinsi ya kukuza lugha yetu ya Kiswahili baada ya uzinduzi Juni 19 wa Kamusi Kuu ya Kiswahili kule Dodoma. Kipindi cha Planet Bongo cha East Africa Radio kimeandaa, yani kinaleta show kubwa ya kwanza na ya pekee kwa Bongo Flava, na hii ni show ya muziki wa zamani pekee, wale wasanii wa zamani kina TID, ya kina Professor J. Tunasema huu ni wakati wa kuwathamini na kuwapa heshima wasanii wa zamani wa muziki wa zamani, hivyo njoo tuitoe heshima ya Bongo Flava. Na wasanii watakao kuwepo ni Juma Nature, TID, Q Chillah, MB Dogg, Dully Sykes, Dudu Baya, Daz Baba, Zedianto Mandojo and Mokaya, Solid Ground Family, Wagosi wa Kaya, Mabaga Freshi na wengine kibao. Ni katika ukumbi wa Dar Live Mbagala tarehe 1 mwezi wa 7. Yes, kwa 7,000 tu kuanzia saa 2 usiku, sio ya kukosa kabisa. Ni Dar Live Mbagala kuanzia saa 2 usiku tarehe 1 mwezi wa 7. Usikose. Niko na mwalimu wangu humu ndani, mbobevu wa lugha ya Kiswahili, na mwalimu Joseph Bulabu. Yes, na anaandika pia, ameandika kitabu cha Kiswahili cha Kiingereza ikielezea na maana za Kiswahili zaidi. Lakini tuko humu katika jinsi ya kukuza lugha ya Kiswahili. Tukiwa tunaenda mapumziko tumezungumza mengi, lakini ni mchango wa wasanii wa kizazi kipya nimeona umekuwa ukionyesha kwamba kama wanaweza kukomboa lugha ya Kiswahili. Kivipi?
Asante sana.
Tufafanulie.
Kwanza nikupongeze, umetumia neno vizuri, kuonesha. Watu wanasema neno kuonyesha, kuonyesha ni kitu kingine.
Ni kitu kingine.
Kwa hiyo kuonesha ni kutazamisha.
Nashukuru. Kumbe nami naendelea kuimprove hapo.
Asante sana, asante sana.
Yeah.
Naam, tukizungumzia uga mzima wa wasanii wa kizazi kipya na muziki kwa ujumla wake, ndio kuna mchango mkubwa sana.
Yeah. Wasanii wa kizazi kipya.
Ningependa kuwapongeza, wanastahili kongole, wanastahili pongezi hawa watu wasanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa mfano, katika utafiti wangu nimekuja kugundua kuwa kuna wasanii ambao tunawachukulia tu kawaida, ila wanasaidia katika namna moja au nyingine kuikuza hii lugha. Unapozungumza kuikuza lugha, unazungumzia iende pia nje ya mipaka ya eneo yenyeji. Kwa hiyo kupitia sanaa yao wanajitahidi sana. Unajua, anapotokea msanii kutoka taifa jingine, unafanya labda wimbo, unafanya naye kazi, unampa neno hata moja tu alitamke, ni ushindi mkubwa sana, ni kitu kikubwa sana.
Ni ushindi mkubwa. Oh.
Kwa hiyo hapa nina wasanii ambao nitazungumza kwa ufupi kuhusu mchango wao. Kwa mfano, huyu anaitwa Alikiba.
Yes.
Huyu Alikiba alifanya wimbo mmoja na mtu anaitwa MI. Huu wimbo unaitwa Aje Aje. Sasa nilisikiliza huo wimbo na nyimbo za wasanii wengine wengi. Unaona, ninafanya mpaka kufuatilia nyimbo hizo.
Okay.
Sasa kuna yule MI walifanya mseto wa hii kazi.
Yep.
Alitoa mara ya kwanza, baadaye akamshirikisha huyo mtu.
Ni neno gani hasa kutokana na muda wetu?
Hapa ni sentensi anasema sawa sawa mambo vipi? Sio atamfundisha Kiswahili kwa mfano sawa sawa mambo vipi.
Okay.
Sasa yule anasema sawa sawa mambo vipi ni kitu muhimu sana hicho. Umeona?
Okay.
Hiyo ni lugha yetu, lakini ametamka mtu mwingine, kitu ambacho kimemkaa akilini, hawezi kutamka tu bila kuhusisha akili.
Lazima iwe akilini. Yeah.
Mwingine kwa haraka haraka ni Diamond Platnumz.
Okay.
Huyu mtu kuna wimbo kwa mfano unaitwa Marry You, amefanya na msanii mkubwa sana wa kimataifa anaitwa Ne-Yo. Sasa kwenye ubeti wa kwanza yule Ne-Yo anasema niko mzima kwa sababu ya wewe tu.
Okay.
Niko mzima kwa sababu ya wewe tu.
Ni sentensi ndefu.
Kumbe huyo msanii Diamond Platnumz amesaidia hicho kufanyika. Unaona?
Okay.
Pia kwa haraka haraka kuna wimbo mwingine unaitwa My Number One. Huu pia walifanya mseto na alimshirikisha msanii kutoka Nigeria anaitwa Davido.
Okay.
Anasema tupate ubaridi kidogo, tukale na ugali wa mhogo. Sasa ugali wa mhogo Kiswahili kile.
Okay.
Kwa hiyo wana mchango mkubwa sana.
Yeah. Okay. Mtazamaji, ni kati ya michango ambao wasanii wa Tanzania wanaweza wakatumia vizuri lugha ya Kiswahili na kusaidia kukuza lugha ya Kiswahili wakitoka nje ya mipaka ya Tanzania na hata humu ndani. Na katika ukurasa wetu wa Facebook eatv.tv tulikuandikia pia una maoni gani, na naona maoni ni mengi mengi mengi, nitasoma kwa haraka haraka kama hivi punde. Dickson Limo anasema tatizo la sisi kama taifa ni Kiswahili. Kwani Daniel Andrew anasema Kiswahili ndio lugha ya taifa na moja ya sababu ya wanafunzi wengi kufeli O level.
ni matumizi ya Kiingereza, maana unakuta mtu alikuwa anafundishwa somo la sayansi lakini sekondari biology inampiga chenga. Wengine walikuwa anafaulu tu maarifa ya jamii, civics na vitu kama hivyo. Kristo Turuka anasema waandishi na watangazaji wawe mstari wa mbele kutumia lugha sanifu na fasaha na lafudhi sahihi ili lugha isambae kwa ufasaha. Festus Prof Liberatus anasema hapo itakuwa inaenea kwa kasi sana tena pale te. Na ya mwisho kutoka Satwa Mruma anasema neno HOTMIX mnapingana na Kiswahili. Yeah. Anasema neno HOTMIX kipindi chetu kinapingana na Kiswahili.
Hapana, hapana, hapana.
Kwa hiyo mwalimu tusaidie.
Hapo tunachozungumzia, kwa mfano hata tukigusia matangazo ya biashara, hata majina ya mashirika, kwa mfano labda kuna kampuni fulani, yale majina ya Kiingereza hayatakiwi kutafsiriwa, inatakiwa yawe kama yalivyo.
Yes. Okay, yeah, kama yalivyo. Kwa hiyo kwenye majina hapo hatuingilii.
Haina shida, haina shida kabisa, haina shida.
Jamani mwalimu, asante kwa kututetea. Lakini kwa haraka haraka, kwa neno, una neno lipi la kutuaga nalo?
Naam, mimi nina maneno ambayo ningependa kuiambia jamii.
Muda wetu sio rafiki. Kwa haraka haraka tuna sekunde chache.
Asante sana. Kwa mfano kuna neno ambalo tunatumia ICU, amelazwa ICU.
Yeah.
Kiswahili fasaha cha hilo neno ni sadaruki.
Sadaruki.
Sadaruki, ICU.
Kwa hiyo katika hospitali zetu pia wasiandike ICU, waandike sadaruki.
ICU ni kutukuza Kiingereza, sadaruki.
Okay. Kwa hiyo hospitali natumai tayari watu wameshachukua.
Naam, kuna neno jingine ambalo linaitwa kambarau. Kambarau ni lift. Kwa mfano kwenye roshani au ghorofa unaenda juu, unatumia kambarau. Umeona?
Kabara, mwalimu muda wetu sio rafiki.
Kingine, asante sana, ninashukuru.
Yako mengi na tunajua utatupatia kwenye ukurasa wetu wa Facebook.
Yapo mengi sana. Asante sana.
Tutawaahidi watazamaji tunaweza tukapachika pale maneno yote ambayo umekuwa ukiandaa.
Asante sana.
Tunashukuru sana kwa kufika Mwalimu Joseph Bulabu, na asante sana, tutakutafuta wakati mwingine.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji, kumbuka tu Planet Bongo show ambayo inaanza saa 7 hapa hapa EATV, East Africa Radio. Yes, ni katika radio yetu ya East Africa Radio 88.1. Ninakuletea show ya kwanza ya kipekee na ya heshima, Bongo Flava. Bongo Flava ni show ya muziki wa zamani wa kipekee. Bongo Flava ile ya zamani ya kina TID. Tunasema huu ndio wakati wa kuwathamini wanamuziki wa kizamani. Njoo tuionyeshe heshima Bongo Flava ilikotokea mpaka sasa hivi imesimama. Wasanii watakuwepo Juma Nature, TID, Kiuchila, MB Dogg, Dully Sykes, Dudu Baya, na atakuwepo Daz Baba, Zedi Anto Mandojo, Nedomo Kaya, Solid Ground Family, Wagosi wa Kaya, Mabaga Fresh na wengine wengi kibao. Ni ukumbi wa Dar Live Mbagala tarehe 1 mwezi wa 7 kwa 7,000 tu kuanzia saa 2 za usiku. Unakosaje basi? Ni lazima uende pale Mbagala. Magari yapo. Mwendo kasi unashuka pale Mnazi Mmoja, unapanda magari ya Mbagala, unawahi kabisa barabara ya Kilwa. Mimi naitwa Belinda Semtandi, kwa niaba ya wote kutakia usiku mwema.